Kwanza jua linanichoma hapa, joto joto, yaani mimi unanitesa tu. Usijifanye kama unisikii. Ah, nishajua tayari. Kumbe unanitega ili mimi niingie ndani, hiyo misukule yako ije nikabilize. Sasa kwa taarifa yako ndani hata siingii.
Ni nani anachezea huu mchezo? Eh? Ina maana anataka safari yangu iishie hapa? Hapana, haiwezekani. Katika kazi yetu, ukianza safari ni marufuku kurudi nyuma.
Mwe. We mtoto kumbe nawe kumbe unadharau kama mamako eh? Ina maana mimi muda wote napiga hodi, napiga mikelele hapa, ulikuwa unisikia au? Umenyamaza kimya humo ndani. Ukaona haitoshi sasa. Ukanitumia kwa kanyoka nyoka kako, kaje kanipe mimi pressure. Unataka uniue kwa pressure? Mamako anataka kuniua huko barabarani. Wewe naye unataka kuniua na pressure hapa na kanyoka. Nisikilize nikwambie. Mimi hapa sijaleta kwa ugomvi. Na sihitaji ugomvi na mtu wala matatizo na mtu. Nachohitaji mimi kitu hiki kimoja. Ingia ndani, kanichukulie begi langu, mimi niondoke zangu. Hakuna kitu kingine. La sivyo hapa sikuachii mkono.
Mwadawa, unataka kukimbia, unaenda wapi? Hmm? Inakuwaje unaanzisha vita, alafu hiyo vita unaikimbia? Unamaanisha nini? Nisikilize kwa makini. Vita ulianzisha mwenyewe, lazima uimalize. Hivi unadhani ni rahisi kunikimbia mimi? Sio rahisi kama unavyodhania. Leo hii ni mguu wako, mguu wangu, tunaenda huko huko nyumbani kwako, ukanikabidhi ambacho nakitaka. Yaani kiufupi, nitakuganda misili ya ruba, nitakuganda kama kupe anavyomganda ng'ombe.
Wewe mvaa magauni wewe, unanitaka nini wewe? Hivi ni misukule hiyo hiyo au kuna jambo lingine unalitaka kutoka kwangu eh? Au misukule unaitaka niirudishe ni ndugu zako? Nakuuliza wewe, una undugu nayo? Sasa nisikilize, tabia ya kukatisha mbele ya safari zangu siitaki, na pia siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka.
Hivi wewe mbona unadharau sana eh? Unajua unaongea na nani hapa? Halafu masuala sijui kuchukua begi nikugee wewe, mimi ndo nakuleta humu ndani. He, wewe una bahati yako tu, hujanikuta akili zangu zimefyatuka.
Ungenikuta akili zangu zimeenda huko kuchunga, ungenijua. Yaani nilivyokuwa sikupendi, sikupendi wewe pamoja na familia yako. Alafu mama alikuchukua aenda kukufundisha uchawi, ukajifanya umeshindwa. Si ndio hivyo? Yaani sijui mama mwenyewe kakuleta hapa nyumbani sijui ufanyaje yani. Mama mwenyewe kilaza, wewe mwenyewe kilaza tu, yani sasa kachukua tatizo kaongeza na tatizo.
Hivi we mtoto.
Kuongea na mimi itabidi mpaka mimi mwenyewe nikugee ruksa, sio unaongea ongea tu. Mama alivyokuchukua na kwenda kukufundisha uchawi ukajifanya umeshindwa, si ndio hivyo? Sasa kwangu mimi utafanya kilazima na sio hiari. Uwe unataka uwe hautaki, na mimi ndiye cha usiku, mwingine fotokopi. Tumeelewana?
Sele. Sele. Njoo. Nipo hapa nje.
Mheshimiwa, vipi tena mchana mchana? Kiti kichwani, eh? Ungo miguuni. Hivi mheshimiwa, hujui kwamba hapa mimi naishi na watu? Unakuja na vitu vyako vya kichawi, mavazi uliovaa, tena mchana kweupe. Hivi wakikuona watanifikiria vipi mimi? Kuna jambo ambalo hulijui. Mimi na mke wangu tumetalikiana, yaani manake tumeachana, kila mtu ana mambo yake. Lakini mke wangu ameondoka hapa, sijui hata ameenda wapi. Hajaondoka na vitu vyake, manake bado viko humo ndani. Muda wowote ule anaweza akarudi. Sasa mke wangu akirudi akukute hapa ukiwa na hichi kiti, alafu yeye mwenyewe anakifahamu hichi kiti kimeleta matatizo makubwa sana kwenye maisha yangu, alafu nakuja nacho tu nyumbani kwangu mchana unavyojisikia. Mheshimiwa, naomba tusifike mbali. Tafadhali naomba uchukue vitu vyako, ondoka, rudi nyumbani kwako. Sitaki kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya mambo yako. Nafikiri umenielewa.
Sele, mimi kuna maswaibu yamenipata. Hivyo basi, kwa leo nitalala hapa, ila kesho nitaendelea na safari yangu.
Hivi kwa nini unadharau kiasi hichi mheshimiwa? Yaani unatoka kwako kuja nyumbani kwangu bila taarifa, alafu unajiamlia tu, na sio mara ya kwanza kujiamlia kulala hapa nyumbani kwangu. Mara nyingi tu unakuja unanipangia, unataka kufanya hivi, unataka kufanya hivi. Mimi nakusikiliza. Nilikuwa nakusikiliza kwa sababu ya mke wangu. Mwenyewe unajua niliingia kwenye masuala haya ya kishirikina kwa sababu ya mke wangu. Nilitaka aishi, apone. Lakini wewe umeshindwa kumponya mke wangu hadi imefikia hatua ambayo mimi na yeye tumeachana. Kwa hiyo sasa hivi sipo tayari kufanya kazi yako ya aina yeyote, sipokei amri yoyote kutoka kwako kwa sababu umeshindwa kumponya mke wangu, ameondoka. Basi na mimi najiondoa kwenye kazi zako. Kwa hiyo mheshimiwa, nakuomba uchukue vitu vyako, rudi nyumbani kwako, au katafute msaada sehemu nyingine. Hapa kwangu nimekuchoka na sipo tayari kufanya kazi zako tena.
Kwa sasa sina nguvu yoyote. Huyu mjinga nisipomtisha Atanifukuza kweli. Sasa ngoja nimtishe. Sele, si umekataa nisilale hapa nyumbani kwako? Nisikilize kwa makini. Mimi naondoka, lakini nikuhakikishie kitu kimoja, kwamba kesho wanakuzika.
Mheshimiwa. Kwa nini tunafikia huko? Eh? Sasa mambo gani ya kutishana tena kufa? Basi sawa. Kama utalala siku moja basi hamna shida. Wewe utalala afu kesho utaangalia mazingira mengine. Kina mambo ya kuanza kutishana kufa haya. Japokuwa mimi sipendi yani. Basi nitafanyaje?
Mimi nakupa elizi. Shika. Mimi nakufundisha uchawi huku unaloga. Yaani mbele kwa mbele.
Sawa, umenipa hii ilizi. Kosa mimi niifanyie nini?
Nenda kamloge kakaako. Yaani namaanisha katie mlangoni mnakopitia.
Ukisikia ubaya ubwela ndo huu hapa. Yesi analinga na uchawi wake. Sasa mimi nimepata uchawi mpya. Yaani ubaya ubwela kama mechi ya Simba na Yanga. Yaani safari hii nitakachomfanya hatajuta.
Mheshimiwa, ni muda sasa umepita tangia tupo hapa ndani, lakini nakuona upo kimya. Hebu fanya jambo basi, kwa sababu nahisi muda huu huyu mwanamke anaweza akawa anarudi hapa nyumbani, asije akakukuta umekaa hapa alafu yakawa mengine. Kwa hiyo mimi nakuomba ufanye kitu ili huyu mwanamke atakapokuwa amefika hapa nyumbani asijue kama upo humo ndani. Nafikiri unaelewa kitu gani ambacho namaanisha.
Sele, mimi na akili zangu timamu na sio mjinga kama unavyofikiria. Hicho unachokiwaza mimi nilishakiwaza muda sana. Hata akiingia humu ndani hawezi kuniona.
Mheshimiwa, sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Inawezekana wakati unachanganya dawa labda umekosea masharti au kuna vitu umevisahau. Ndio maana kukumbusha ili ujiweke sawa, maana huyu mwanamke akija akakukuta humu ndani yatazuka mabalaa mengi sana.